Ndugu wanahabari, Ijumaa iliyopita niliwatangazia kusogezwa mbele kwa uchaguzi mdogo wa klabu ya Yanga kufuatia taarifa la tulioamini kuwa wanayanga kufungua kesi sehemu mbalimbali nchini kuzuia uchaguzi usifanyike na kwamba baadhi ya mahakama zilishatoa amri ya kuzuia kesi, kuzuia uchaguzi samahani. Kwa kuheshimu mamlaka ya kikatiba ya mahakama nchini na kwamba nchi yetu inaheshimu na kufuata utawala wa sheria, kamati ya uchaguzi haikuwa na namna nyingine ya kufanya bali kusogeza mbele uchaguzi huo ambao ulikuwa ufanyike siku mbili baadaye, yani tarehe 13 Januari 2019. Kwa upande wa pili, kamati ilijikuta ilikuwa na deni kubwa kwa wanayanga la kueleza kilichojiri, kueleza msingi wa kesi hizo mahakamani zilizosababisha kusogezwa mbele kwa uchaguzi huo. Hivyo kuanzia Ijumaa jioni, mara baada ya kutangazwa kusogezwa kwa muda kwa uchaguzi huo, kamati ilitumia njia mbalimbali kuwafikia wale wote waliofungua kesi hizo ili kujua msingi wa malalamiko yao na uhalali wa kusimamisha wanachama wao mahakamani dhidi ya klabu ya Yanga na kwa mujibu wa katiba ya Yanga. Tumejiridhisha kuwa malalamiko yote kwenye hizo kesi yamejikita kwenye maeneo makuu matatu. Mosi, uhalali wa wanachama wenye kadi za zamani za CRDB na kadi za benki ya Posta. Pili, kukataliwa majina ya baadhi ya wanachama katika matawi ya Yanga kuingizwa kwenye rejista ya wanachama wa Yanga. Tatu, na sintofahamu ya mwenyekiti wa Yanga, hivyo kusababisha baadhi ya wanachama wenye sifa za uongozi kuwa na mashaka kujitokeza. Kamati ya uchaguzi, mbali na kuchambua sifa za wanachama ya walalamikaji hao, ambapo kamati imebaini kuwa walalamikaji wote kasoro mmoja si mwanachama hai wa Yanga, imepitia malalamiko yote kwa kina na kupeleka ujumbe ufuatao kwa walalamikaji wote kwamba: moja, wanachama wao wa Yanga una uhitilafu ya kikatiba, hivyo hawakuwa na sifa locus standi ya kupeleka malalamiko yao popote kwa kivuli cha wanachama wa klabu hiyo. Pili, katiba ya Yanga, TFF, CAF na FIFA haziruhusu wanachama wao kupeleka malalamiko yao mahakamani. Hata hivyo, utaratibu huo hauna tija, mbali na kuiondolea klabu sifa ya kuheshimu taratibu, yani compliance. Malalamiko yao yote walioainisha yatatatuliwa kwa taratibu zilizopo ndani ya shirikisho, hivyo hawana budi kuondoa kesi hizo mahakamani mara moja. Napenda kuwataarifu kwa walalamikaji wote wametuelewa na wamekubali kuondoa kesi zote mahakamani na hivyo kuruhusu kamati ya uchaguzi kuwasiliana na vyombo vingine na kuyafanyia kazi malalamiko hayo ndani ya siku 7 kuanzia jana, na baada ya hapo kamati itatangaza ratiba ya kukamilisha uchaguzi mdogo wa kujaza nafasi. Vile vile naomba nisisitize, uchaguzi huu ni wa kujaza nafasi zilizoachwa wazi. Hivyo viongozi watakaochaguliwa hawatakuwa na kipindi cha zaidi ya miaka 2 kabla ya mchakato wa uchaguzi mkuu kuanza. Naomba nihitimishe taarifa yangu kwa kuwashukuru Watanzania wote, wanahabari, wanayanga wote kwa utulivu na uvumilivu mliotuonyesha baada ya uchaguzi wenu mdogo kusogezwa mbele kwa muda. Aidha, nawaomba wanayanga wote wakiongozwa na wajumbe wa baraza la wadhamini, secretariat na wajumbe waliobaki kwenye kamati ya utendaji wasichoke, maana mwisho wa zoezi lenyewe unakaribia na zoezi hili lipo kwa ajili ya afya na ustawi wa maendeleo ya klabu hii kongwe hapa Afrika Mashariki na Kati. Timu bora inajengwa na uongozi bora unaowajibika kwa wanachama. Asanteni kwa kunisikiliza.
Kuwa karibu na matukio ya burudani, udaku, michezo, maisha ya wasanii na mengineyo ya kufurahisha.
Subscribe Kidani Stars kwenye YouTube channel.